Nilifanyiwa mila ingine ngumu, of which mimi kama Millicent nilionyeshwa, kuna mzee mmoja nilionyeshwa, mzee kabisa. Sasa ndio niliambiwa ndio mume kuanzia leo atakuwa mume wangu. Mashemeji wangu wakasema hapana, huyu msichana ni mdogo, wacha tumtafutie mtu, 'cause in Luoland you just know hiyo mila ni ngono tu, ni ngono tu. Yeah. So nilinunua mwanaume, nikaletewa mwanaume at least akili punguani, but with the age hakuwa old. Sasa tukamaliza na hiyo shughuli kwa siku hiyo ndio mzee azikwe kesho yake. Kwa majina naitwa Millicent Juma, mimi ni mjane. Mume wangu aliaga 26 years now. Hiyo ni mwaka gani? So wakati aliaga aliugua tu kwa siku moja, akaniambia naumwa na tumbo. Nikampeleka hosi kesho yake. But ni wale watu walikuwa wameamini hii, walikuwa hii Legio Maria. So akaniambia wakati daktari aliandika afanyiwe operation, akasema hapana, nimpeleke kwao, wako na hii dawa wanaamini sijui mama, wanapatiwa dawa ya mama. Tukaenda huko, tulifika tukameaga. So by that time nilikuwa mtoto mdogo, msichana mdogo sana, na watoto walikuwa wadogo. By that time nilikuwa na watoto wanne, but kwa mila za Wajaluo niliambiwa nikikaa bila kupata mtoto nyuma ya mzee wangu itakuwa nilienda nyuma, nilitembea kando kama sijamaliza nini sheria. So nilikaa na nikabidi nikapata watoto nyuma wawili nyuma ya mzee wangu. So imekuwa tu baada ya mzee kufa 2 weeks babake naye aliaga. Baada ya mzee kuaga, baba yake kuaga. Unajua hiyo hapo ndio sasa nilikuwa tu nimerudi kazini, nilikuwa nafanya kazi. Kurudi, si tumeitwa tena mzee ameaga, si ndio? Kuja nikaambiwa kwa boma moja hakuwezi kuwa na matanga mbili. So ni mimi nimalize mila za mume wangu, ndio sasa ni hata nisilie yule amekufa. So nilifanyiwa mila ingine ngumu, of which mimi kama Millicent nilionyeshwa, kuna mzee mmoja nilionyeshwa, mzee kabisa. Sasa ndio niliambiwa ndio mume kuanzia leo atakuwa mume wangu. Mashemeji wangu wakasema hapana, huyu msichana ni mdogo, wacha tumtafutie mtu, 'cause in Luoland you just know hiyo mila ni ngono tu, ni ngono tu. Yeah. So nilinunua mwanaume, nikaletewa mwanaume at least akili punguani, but with the age hakuwa old. Sasa tukamaliza na hiyo shughuli kwa siku hiyo ndio mzee azikwe kesho yake. Yeah. Na bado yule yule mwanaume after 4 days tena bado mnarudi kukaa naye, ndio sasa mdisperse. Mimi haikunipendeza. Nilifanya tu vile kwa sababu sasa ilikuwa ni nimekaziwa tu, haikunifurahisha. Nilienda na uchungu mwingi sana wakati nilitoka hapo. Nililia sana na nikalilia wazazi wangu. Wakaniambia, mjane, sasa wewe huwezi toka hapo. Hapo ndio kwako. So ilibidi tu nilikaa tu huko nikifikiria, nikisema hata hiyo maneno wananiambia sasa ati nitakuja kutafuta mume mwingine, mimi sitafanya hivyo. But wazazi wangu walikuja tu baadaye wakaniongelesha, wakaniambia usipo pata mtoto baada ya mume wako vile aliaga, watajua automatically ulienda nje kabla hizo masi. Baadaye nilikuja tu nikapata watoto wawili na nikawacha hivyo. So haijakuwa rahisi, haijakuwa rahisi, nilikuwa mjane tu mtoto hivyo. But for now, mimi ni mjane mkongwe. Yeah, mimi ni mjane mkongwe, nimelea watoto wangu.
Niko mpaka na wajukuu. Okay, wakati nilifanya, wacha nikwambie. Wakati hiyo muda ya hiyo ya baada ya kuzika mzee mpaka hili jambo nililinyamazia, sikuwahi share na mtu, hata mzazi sikuwahi share na yeye, sikuwahi share na yeye chenye niliona that night, sikuwahi share. So hii kitu kumbe pole pole nilikuja nikaugua meningitis. So pale nilikuwa nafanya kibarua nilisimamishwa. Sasa haijakuwa rahisi. Nimekuwa sasa nimerudi tu kwa vibarua. Vibarua nifulie mtu, hivyo tu hivyo hivyo tu. Haijakuwa rahisi. Saizi niko na watoto wanastahili wawe wako shule, lakini hata hiyo fees unapata tu, unaona nitafua nifanye nini, nikimbie hata labda kwa mheshimiwa fulani, unapromisiwa tu na hata yeye hakuna chochote. Mi in fact hata last year walikuja kwangu kunisajili, sijawahi ona, sijaona, ilikuwa last year. Aya, huyu mtoto wako na challenge pia nilimsajili na eCitizen. Hata tu message tu ya eCitizen kurudi peke yake pia hakuna. So hakuna kitu, hakuna document yoyote. Hata kwa leo ningewaonyesha, nimetembea tu na hiyo karatasi yenye nilitoka naye kwa daktari kuonyesha disability yenye ako nayo. Yeah, sina hiyo kadi.